Unajua 2017 Wakamba walimpigia kura sana. On March 2018 akaenda kwa handshake. Alisahau hizo kura zote za Wakamba, akaenda huko peke yake. Very selfish man. Ile Kanani alikuwa anadanganya watu, akaenda kukula hiyo Kanani peke yake. Tuliona mabilioni ya pesa ikipelekwa huko Nyanza. Huko Ukambani alisahau kura za Wakamba na akaenda peke yake. Kwa hivyo sisi tunasema shetani ashindwe, si ndio? Ile kitu ingine mimi nashangaa, huyu kitendawili huyu Raila Odinga, si alijiapisha tarehe 30 January 2018? Na mimi nashangaa na anataka kuitisha kura next year. Mtu akijiapisha akiwa rais, si anakaa miaka 5? Si term yake itaisha January 2023? Your Excellency, ukiona what Junet Mohamed said, I think Kambas are the best witnesses for that particular man. Because Junet amesema ile Raila akishinda, serikali yote itakuwa ya Nyanza. That is what he said. I think he has now proved what he did to Kambas. Kwa sababu sisi tulipigana vita, Wakamba walipigana vita na yeye, na wakati handshake ilionekana, yeye akaenda kufaidika peke yake. So I want to confirm to Kenyans what Junet said is actually the actual truth about that man Raila.